Biblia inasema basi akatokea mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Angalia kilichotokea hapa. Angalia. Huyu ni mfalme amekuja enzi za Yusufu, nchi imestawi, alafu Yusufu na ndugu zake wako kwenye ile nchi wanaendelea. Maendeleo yapo, kazi wanafanya, wanalima, biashara inafanyika. Huyu jamaa akaita watu wake kwa siri, akasema, hawa jamaa, yani tunafanya nao kazi na sisi ndio tuliwaajiri, lakini wana maendeleo kuliko sisi. Watoto wao wana afya, watoto wao wanasoma, mambo yanaenda, tunawapa kamshahara kadogo namna hii. Tuwatendee kwa akili. Bwana asifiwe kanisa. Angalia, anasema tuwatendee ili wafanyeje? Wawadhibiti wasistawi. Soma mstari wa 12. Biblia inasema, andika kama unaandika, andika. Mstari wa 12 unapoandika inakusaidia hata ukikutana na mazingira hayo, unarudi kwenye Biblia unasoma, mwambie Mungu nipe nguvu. Mstari wa 12 Biblia inasema wakawafanyisha kazi, wakawafanyisha kazi, wakawaongezea muda wa kazi ili wasiweze hata muda wa kukaa na familia. Ukisoma pale wanasema waliwapa kazi nyingi ili wakose muda hata wa baba na mama kulala, wakapata watoto. Soma hapo, angalia kilichotokea, ili wazuie wasiendelee kuongezeka, kuzaana na kufanya. Yaani walidhibiti mpaka kwenye ndoa, wakahakikisha ndoa zinakosa usalama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu mpigie Mungu makofi kwa sababu ya furaha yako kwa mwaka huu kwa jina la Yesu. Biblia inasema pamoja na kazi walizowapa mama, tuko pamoja, pamoja na kazi, Biblia inasema hawakuacha kuongezeka. Tumesoma mstari wa 12. Alafu angalia sasa, shetani akabadilisha gia. Angalia shetani anavyoenda. Sio ukaomba umepigwa na mafua umeomba amepona alafu ukatulia. Shetani anakuja na gia namba 2. Kanisa, Bwana asifiwe. Shetani alipoona plani A imeshindikana, akaja plani B. Plani B akawatafuta kwenye eneo la afya. Jumapili tuna ibada maalum, afya ni mtaji wa maisha. Bwana asifiwe. Plani B akawatafuta kwenye eneo la afya, akawatafuta kwenye eneo la uzao. Akasema waambie la watoto kuja duniani kule leba, wale madaktari wataalamu Shifra na Pua wakapewa homework, wakaambiwa wakija hawa kina mama wa Israeli kutuletea uzao mwingine ili waendelee kuongezeka, sikiliza, kila anayetoka nyonga. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Usishangae unaomba, naomba ruhusa nipeleke mwanangu shule, anakuambia nakuhitaji kesho saa 6. Ananyonga, si ndio? Kwa sababu ukimpeleka shule kuna kuhakiki taarifa, atarudi jioni. Lakini bosi anakuambia saa 6 nakuhitaji hapa. Tena Biblia inasema kwa kuwa Mungu alikuwa na wana wa Israeli, ile nguvu ya Mungu katikati ya wale watu iliweza kuzuia ile njama. Bwana Yesu, nipe uwezo wa kugundua njama za adui. Ee Yesu, nipe uwezo wa kuzigundua njama za adui kwa damu yako, nizisambaratishe, nizifute kwa jina la Yesu. Ni muhimu sana kuombea eneo hilo. Mambo yanafanyika sirini kwa habari ya afya yako. Vikao vinafanyika vya kiroho, ibada zinafanyika, ni njama. Usikae, yani usikae hivi hivi tu. Wewe ni Mkristo Bwana. Yesu amekufa kwa ajili yako na amezaliwa kwa ajili yako, na anasema pasipo yeye hauwezi kitu. Mwambie Yesu, njoo kwangu, Haleluya, haleluya kanisa. Eneo hili la njama, ombea sana. Kusoma Nyakati wa Pili 24, Nyakati wa Pili 24 mstari wa 26. Nyakati wa Pili 24 mstari wa 26. Biblia inatuambia habari ya njama. Angalia Biblia inavyotuonyesha habari ya njama, mstari ule wa 26. Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 24:26, anasema na hawa ndio waliomfanyia fitina, ndio waliomfanyia hila Zabadi mwana wa Shimeathi mwanamke Mwamoni, na Yehosabadi mwana wa Shimrithi mwanamke Moabi. Walimfanyia fitina, walimfanyia hila, walipanga njama. Ukisoma Mathayo 26, Mathayo 26 sura Mathayo 26 aya ya 3 hata ile 4, Biblia inasema wakafanya shauri kwa hila, wakafanya shauri kwa hila ili wamuue Yesu. Sasa kama Yesu alifanyiwa njama, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifanyiwa njama, na ukisoma Biblia utaona hapa tunaambiwa Yesu alifanyiwa njama ili auawe. Lakini angalia Yesu alichokifanya. Kabla ya hiyo mistari, ukitoka sura ya juu, Yesu alienda mlimani kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alienda kuomba, alienda kuomba kwa sababu alijua kuna njama zitafanyika. Kwa hiyo akaenda kuomba kwa sababu matokeo ya njama yanaumiza. Matokeo ya njama adui anayofanya juu yako yanaumiza, yanatesa. Ndio Biblia inasema wakafanya hila ili wamwangamize Yesu, ili wamsulubishe. Akatundikwa juu ya mti, kavuliwa nguo, kaanza kuchomwa mikuki. Angalia njama inavyotesa. Sasa ukiangalia mkuki, ukiangalia kuvuliwa nguo, ukiangalia kuchapwa mijeledi, haya ni maumivu na matokeo baada ya njama kufanyika. Maanake wanafanya njama wakuaibisha. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Wanafanya njama wakuumize. Wanafanya njama ya kugombania mavazi yako. Kwa jina la Yesu nakataa kila njama juu ya maisha yangu, iwe ya wazi iwe ya siri. Na hila ni kuhakikisha kwamba haufai. Ndio maana Yesu aliomba, kuna hila inafanyika. Ndio maana mahali pengine akamwambia kuna mmoja katikati yenu atanisaliti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya ni matokeo ya njama, kwa sababu njama ikipangwa, tegemea kuna usaliti. Yaani kinachofuata ni usaliti, kwa sababu hujui katika ile njama anapanga na nani. Mahali fulani niliumia sana, familia moja, baba alifariki kwa ajali, na yule baba alikuwa anakimbiaga ibada. Na sio kwamba nakuogopesha, alikuwa anakimbiaga ibada. Yaani akishatoa sadaka ya hali jengo ile ya bahasha hivyo. Sasa siku hiyo hapo mahali alikuwa ameenda mchungaji mmoja mzee mzee tu, mgeni alialika. Nakumbuka sitasahau. Mchungaji yule nadhani walimwambia, akasema kuna watu wakishatoa sadaka wanakimbia ibada, hawasubiri lile neno la mwisho. Akawasomea kwenye kitabu cha Hesabu ile sura ya 6 kama sijakosea. Bwana asifiwe. Hesabu ile sura ya 6 akawasomea pale maneno haya. Hesabu sura ya 6 mstari ule wa 24 na hata ule wa 26, akawasomea akawaambia kuna watu wanakimbia ibada, Ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia kabla hawajatawanyika, Bwana akubarikie na kukulinda. Angalia hilo neno, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana ni nguvu yangu na ngao yangu. Bwana asifiwe. Neno la pili akafuata akawaambia, muambie Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Neno la mwisho akawaambia, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Haya maneno sio ya mchungaji, sio ya Haruni, ni Mungu anawaambia hawa watu kabla hawajatawanyika, muwe mnawanyoshea mikono na kuambia maneno haya. Yule mchungaji akasema, shauri yenu washarika, kama unaondoka hujapata baraka, unabarikiwa na nani? Unalindwa na nani? Unaondokaje hauna nuru ya uso wa Bwana? Unaondokaje Mungu akuangazie? Najua hata mimi siku hiyo ndo nikapata ufunuo mpya. Nimekaa hapa na tunamjua, na sisi tulikuwa vijana tunamjua. Yaani tunamjua, yaani tulikuwa tunawajua aina ya watu. Ukishatoa tu wanaondoka. Kwa hiyo tukaa tunaminyana kwamba tuone kuna watu watasikia. Yeye alipomaliza akatoka. Akatoka. Baadaye saa 4 usiku tunapata taarifa kwenye jumuiya. Jamani, kuna jumuiya fulani kuna msiba wa nani? Fulani. Yaani kuna mtu tu akasema, yule anayeondoka kabla ya barafu. Alafu na ilikuwa ni siku hiyo hiyo. Kwa hiyo usiku huo, kwa hiyo Jumapili ameondoka. Ilikuwa ni njama ya shetani, alienda akamrubuni Mungu. Akamwambia, Bwana, wewe si unamlinda huyu jamaa huyu, hebu muachie dakika moja tu uone. Na Mungu akamwambia, okay, nenda. Mungu alisema nenda, akajua shetani